Fizi kwetu tunatafuta watu wanne wala watano kwenye ubunge national na ubunge federal provincial, lakini tuko na makandida wala makandidate 200 something, 200 na zaidi.
Ndio. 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 Mamia. Ndio.
Ni impossible watu 200 na zaidi wawe na vocation wote ya kusema sisi wote tunapenda tutetee raia. Hapana.
Ndio.
Point yangu ya pili ni kusema hakuna makazi Kongo. Government yenyewe haileti kazi, haicreate makampuni, zile kampuni zinaweza kuhire wala kuengager watu wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa kazi moja inayobaki Mkongo ni siasa, na ndio maana watu wengi wameona 21 mille na mimi nijiplonge ndani, niingie ndani ili na mimi labda naweza bahatika na nipate kuwa mbunge, na sitafanya chochote kwa sababu tutaiongelea mbele huko.
Ndio. Labda naweza bahatika. Mbele ya safari.
Hiyo inaleta huruma kwa sisi wa raia, kwa sababu tunapokwenda kwenye uchaguzi ni lazima tuchague watu wa maana, lakini jinsi walivyokuwa wengi tunachanganyikiwa na tunaenda hapo kuchagua watu wenye hawana nia ya kutumikia raia.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi wingi wa makandidati kweli ni mmojawapo wa kuona participation ya watu nani democracy tunaielewa, lakini pia ni kusema nchi inaenda vibaya. Watu hawawezi tegemea kupata kazi kwenye government kwa njia ya siasa.
Ndio.
Hiyo inaonesha hapo kuna matatizo kubwa sana, kwa sababu wengi watakuwa wezi, wengi hawatatumikia raia. Na tatu ni kuonesha kwamba wale watu waliopita mbele kuwa wafanya siasa wabunge wametia ile kiti wala vile vyeo kukosa thamani. Kila mtu anajiona kwake nyumbani kwake, na hata mimi naweza kuwa mbunge kwa sababu kazi zenyewe hawazifanyi na wafukuzwi.
Mbunge, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata mimi kama niko na roho samaki zangu na nimeshapata pesa kidogo, na mimi napenda kuwa mbunge bwana. Hawafanyi lolote kule, si kiso mpuru wanapandisha mkono, kiso konte wanapandisha mkono, basi ni kazi tu ya kupandisha mkono, kila mtu anaweza kaifanya.
Ndio. Anapandisha mkono. Ndio.
Yaani wamekosesha valeur ile kazi ya ubunge ai, na sasa hiyo imefungua milango kwa kila mtu kugombea.
Ya kile kitu. Ndio.
Hizo ndo pointi zangu tatu zenye zinasababisha watu kuwa wengi katika process ya election. Kwanza, kwa kurudilia ili watu waelewe vizuri, ni participation.
Ndio.
Participation iko oblige mu demokrasie.
Ndio.
The more people are participating mu process ya election, the more watu wanaelewa jinsi nchi inavyotembea.
Ndio.
Pia pande ya pili ni kusema watu hawana makazi, government haicreate kazi, kwa hiyo kazi inayobaki ni kuingia katika mfumo wa siasa.
Ndio. Kwenye siasa. Ndio.
Na tatu ni kuona wale waliopita pale ile maeneo mbele wamekosesha heshima ile kazi, kwa sababu kazi yenyewe hawaifanyi vizuri, wanafanya kazi moja tu ya kusimamisha mkono na kushusha mkono.
Ndio. Ya kile kitu. Mkono juu.
Kwa hiyo kila mtu, hata mlimai, hata mfanya siasa wa ngazi za chini anaweza sikia kwenda huko, na hiyo ni hatari katika process ya election hii tunayo.
Anajisikia anaweza enda. Ndio.
Asante sana.
Wow. Nashukuru sana mzee, ila nilikuwa nataka nipate ufafanuzi kidogo hapo. Taulizia kutokana na hicho ambacho ulizungumzia hapo, kwa sababu unadai kwamba wale ambao walitangulia kufanya kazi ile maeneo wenyewe walipewa nyadhifa ya kuwa wabunge tofauti tofauti, ili mbunge ni lazima aende kutetea wananchi wake, watu ambao wanaishi kwenye jimbo lake. Sasa mfumo kutokana na maelezo yako unasema kwamba mfumo ambao ulionekana unatumikwa inafanya kila mtu ajisikie kuwa na uwezo wa kwenda kugombea ile eneo, kwa sababu hakuna mikakati yoyote. Kama mbunge ataenda, ameshachaguliwa anaenda kule, asifanye chochote, afanye chochote, hakuna kitu ambacho kitamfuata. Sasa sijui sasa hiyo inaweza wewe unalaumu moja kwa moja ni wale wabunge ambao walipewa nafasi awali. Sijui unaangushia jiwe hao wabunge au wao huoni ni mfumo tu wa nchi ambayo Imesababisha hata hao wabunge wajisikie wako free, ili mradi tu akishapita tu kwenye election na ipate hela, aende kutetea asiende kutetea, haijalishi hiyo. Sijui wewe kwa nini hautaki kusema moja kwa moja kama kuna tatizo kwenye mfumo wa serikali kuhusu swala nzima la majukumu ya wabunge.
Asante tena. Ni kweli unavyoongea, ni kweli, ni kweli kwa kusema serikali yenyewe ina ugonjwa wake, lakini tunaongelea responsibilities za mbunge.
Ndio.
Ndo niko naongelea hapa, na ndo maana nimesema hiyo point yangu ya tatu nimewaangushia wenyewe, kwa sababu ukitaka tafuta kazi, iwe Congo, iwe Canada, iwe US, anyway, ulimwengu mzima kuna ile wanaita job description.
Ndio.
Job description kwani unatuma resume wala CV yako, unasema tunatafuta mfanyakazi wa qualification hizi na hizi.
Ndio.
Na mbunge iko na qualification zake kwenye constitution yetu ya Congo.
Ndio.
Mbunge kazi yake ya kwanza ni kwenda kusimamia masheria na kuchagua, yani kuvote masheria.
Ndio.
Mbunge kazi yake ya pili ni kukagua serikali jinsi inavyotenda kazi.
Kazi ya serikali.
Na mbunge kazi yake ya tatu pia ni kusimamia watu, kutirer ma sonnette d'alarme gouvernement pour que ijue kinachoendelea katika nchi ni nini.
Ndio.
Sasa katika hizo kazi zote tatu, wabunge wetu wa Fizi wamekosea 0%, yani kwa kusema mwalimu akipenda kusaisha exam, kwa hizo pointi zote, wabunge wa kwetu wana 0 point 0% kwa percentage 100 wala kwa 100%.
Ndio.
Sasa si unaona kama wale wenye wanaitwa wa best, sasa wa best wako na zero. Sasa unadhania chini ya zero utapata wanani? Itakuwa ni hatari.
Ndio.
Na ndo hatari tuliyo nayo sasa. Kwa ngambo ya government, hatuwezi sema government iko 100% well, wala haina matatizo, ina ugonjwa wake, lakini kuna wabunge wanajulikana katika nchi ya Kongo wanafanya kazi yao vizuri sana.
Ndio. Vizuri. Ndio.
Tutasema mfano wa mbunge wa Nord Kivu ule Muhindo Nzangi, si alikuja kutusemea kwetu Fizi, na sisi Fizi tulikuwa na wabunge na ile ile government ni ile ile government, yani ule anajua kazi yake ni nini.
Ndio. Tuko na wabunge ndani. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wabunge wetu wanajua kazi yao ni nini, lakini hawako pale kwa kusimamia waraia, wanasimamia maslahi zao.
Ndio. Maslahi yao
Alors hiyo inapatia njia kwa kila mtu aende na asimamie maslahi yao, kwa sababu after pale atakuja tena na ma t-shirt na pesa na mwaga mwaga na anapata ingine miaka 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nimewaangushia mzigo hao jamaa.
Ni sahihi, mimi sikatai kuangushia mzigo, lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa naona ni mfumo. Sijui au na mimi sijui mambo ya siasa, sijui mambo ya siasa kama kuna baadhi ya nchi ambazo zinakuwa mbunge kama hausimamii kile ambacho kilikuleta bungeni, unatakiwa ufanye moja mbili tatu. Au sijui tusikuwa na ipa mzigo tu nchi yetu ionekane kama haina misingi yoyote ile, labda ni mfumo wa siasa duniani kote kwamba hakuna vitu ambavyo vinaweza kumfuatilia mbunge kama ameshindwa kufanya majukumu ambayo ilimpeleka bungeni. Sijui, sina hiyo experience, tusije sema nchi yetu nayo inaoza, lakini sijui kama wewe unaweza kuwa na mtazamo. Kuna nchi ambazo zinakuwa naweka sheria kama mbunge ameshindwa kufanya kile ambacho kilimfanya kuwa mbunge.
Hapana, nani tajiri wa mbunge sio serikali.
Ni wananchi.
Tajiri wa mbunge ni sisi raia, wananchi.
Ndiyo.
Na kwa tunakuwaka na agreement ya miaka 5.
Ndiyo.
Sisi raia tumekupatia we mbunge miaka 5 uende utusimamie, ili serikali ijue matatizo yetu, itayajua kupitia wewe msimamizi wetu.
Ndiyo. Kupitia wewe. Ndiyo.
Sasa ile miaka 5 wewe umeenda fanya kule au kutusimamia vizuri, sisi hapa ndo tunakubania sasa kwa zile nchi za waraia wenye wanaelewa jinsi siasa inavyotembea.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukishafika miaka 5 inafika, unaleta tena kinwa domo, mimi ndo hivi, nichague.
Ndiyo.
Hapo sasa wanakupunish, wanakupinyia.
Ndiyo.
Na hiyo ndo Hiyo ndo sasa adhabu ya mbunge. Wale wenye waliompatia kazi wanapokonya kazi na wanapatia wengine, Ila serikali yenyewe haina mechanism wala mechanism yoyote, uwezo wa kutoa mbunge kwenye parliament, kwa sababu kuna ile wanazungumzia katika lugha ya Kifaransa immunité parlementaire.
Mtu mwingine. Hana uwezo.
Yani mbunge iko protected na sheria sana, kwa sababu uwezo wake au kutoka kwenye mtu katika government, ilitoka kwenye raia, ndo walimpatia mandate ya kwenda kuwasimamia.
Raia. Ndio.
Sasa sisi ndo raia, hii kuna baki 3 days, siku 3, sisi raia tufanye judgment sasa.
Tuchague.
Na ndo maana hii emission ya leo itakuwa nzuri zaidi.
Inawahusu. Ndio. Inawahusu sana.
Inawahusu.
Na hapa na nilikuwa nataka niseme kitu, watu wasituchukulie vitu personal. Vitu ambavyo sisi tunatoa ni mtazamo wetu, kama unavyodai hapo, unasema kwamba wale ambao wanamaliza muhula wao hapa punde, kwa mtazamo wako wewe unasema kwamba wanaonekana walifanya 0%, hamna chochote ambacho walikifanya, na wako takriban 4. Zona ya Fizi kama ni tarafa la Fizi tuko na wabunge 4, na hao 4 wanadai kwamba mtazamo wako na utafuti wako unadai kwamba asilimia ni 0, hawajafanya chochote kile ambacho wananchi waliwapa zamana, mwende kutufanyia au mwende kutusimamia 1 2 3 kwenye ubunge wa nchi. Sasa sijui wewe hizo mpaka wewe decree hapa, mpaka wewe ulete hiyo percentage 0, ulijirefere na nini? Karibu sana mheshimiwa.
Asante, tuko pamoja.
Ndio.
Reference iko facile kwa sisi wenye wanafuatilia mambo ya siasa ya Kongo zaidi ya nyumbani kwetu Fizi.
Na nyumbani.
Katika hii job description ya mbunge 3, wabunge wetu hata mmoja, hata wakuja hapa sasa hivi, hakuna mwenye atasema aliyafanya. Hakuna mmoja aliyatimiza. Twende for example, watu wanazania akija anajenga nyumba kubwa, nyumba ni yake, anadai yeye ameleta maendeleo.
Ndio.
Sasa tunaenda kwenye katiba ya Kongo, wanasema kazi ya mbunge ni nini? Kazi ya mbunge ni kucreate masheria zile zenye zinaweza endelesha nchi. Kazi ya mbunge eske ni kujenga nyumba? Hapana.
Ndio.
Sasa ule mtu kweli amejenga nyumba, kweli ni nyumba inaleta image mzuri, kweli itakuwa ndo kazi yake hiyo?
Ndio. Hapana.
Hapo tukisaisha hiyo exam atapata point ngapi kabisa?
Ni 0.
Si anapata 0 huyo, ni 0.
Ndio.
Tunaenda kungambo ya pili. Kazi ya mbunge ni kutetea waraia wake. Yaani ile utetezi ni kusema government haiwezi kuwa mpaka Fizi kule.
Ndio.
Government iko Fizi kupitia wale wabunge.
Sahihi.
Tuna matatizo kwetu. Minembwe imepigwa vita zaidi miaka 10, miaka 20 sasa.
Ndio. Ndio.
Barabara zetu matatizo, watu kupokonyolewa vitu vyao. Kuna mbunge gani aliyosimama kwenye jukwaa ya nani ya Assemblée Générale na kutetea hiyo udongo wa Fizi?
Ndio.
Kweli Sambia wakati fulani, kipindi fulani kule Kazimia kulikufa watu kama walikuwa watatu hivi, alisema mule, na kwa sababu anajua anafika mwisho wa mandate ni lazima sasa aanze fanya zile kazi za aonekane.
Aonekane sasa kama naye anafanya kazi.
Pia wakati Muhindo Nzangi alifanya demonstration yake, tuliona pia ndugu yetu Ambatobe naye alifanya hivyo. Yani hapo pia kwa 100% wanapata percentage 2 tu, kwa sababu haina impact yoyote kwa sisi wa raia.
Ndio.
Kweli sawa, amejenga hospitali, amejenga sijue stadium ya kuchezea, ya watu kuchezea mpira, inaleta maendeleo.
Mpira.
Sasa katika kazi zake ile yenyewe sisi wa raia tunamsubiria yeye kufanya katika kwenye ubunge, ile kazi ile ujenzi inaambatana na pointi gani?
Ndio. Ndio.
Unaona ni sifuri nyingine hiyo, lakini tunampatia alama 4 kwa sababu inaenda mu social services, na constitution yetu haiko ndo primordial, yani haiko ndo neno la kwanza kwa kazi za mbunge kutujengea sijue mahospital zake, ma stadium yake, kazi zake ndo hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama unaenda pembeni na kazi, katika lugha ya Kifaransa wanasema umeviole constitution. Sasa hawa watu wote hawa Waliviolate na ni constitution ya Congo.
Constitution.
Ndio maana mimi nawapatia zero, na sio mimi peke yangu tu, hata raia yenyewe itawapatia zero ikiwa wanaelewa vizuri zaidi sana.
Ndio, na ni sahihi kabisa, ni sahihi. Mzee, umesema kwamba kuna kwa yale majukumu ya mbunge ni moja na kwa ya kusimamia kutengeneza sheria, na unasema kwamba tena kutengeneza sheria sio ndo jambo kubwa sana ya majukumu yake. Na ndani ya miaka 5 kulikuwa eka eka ambazo zilikuwa nafanyika kwa kutengeneza sheria ndogo ndogo. Kwa maana unadai, unaendelea kusema kwamba wale wabunge wa Fizi hawakuwajibika chochote, kwa sababu nyumbani bado tukingana na shida ya teknolojia. Kuna nchi zingine shughuli za bunge ziko na rushwa moja kwa moja, lakini nyumbani kidogo hiyo changamoto ipo. Sasa sijui wewe mpaka useme kwamba wale wane ambao walikuwa wanatoka maeneo ya Fizi hawakufanya chochote. Niko napenda niende kwa hiyo version tu ya kutengeneza sheria. Kweli kweli hawakuwajibika chochote kabisa kwa kutaka kutoa mitazamo yao kwa kutengeneza sheria ambayo wewe unadai kwamba sio lengo kuu ya majukumu ya wabunge.
Asante tena. Tunaona katika darasa naleta mfano wa shule.
Ndio.
Tuseme tuko katika darasa la 6. Somo ina darasa hiyo klasi kuna watija wala wanafunzi 30.
Ndio.
Si wote wana participate wote katika elimu ile.
Ndio.
Lakini utakuta katika elimu ile kuna watu wanakosa. Wale wamekosa class.
Ndio.
Hawakufanya kazi vizuri, wamekosa.
Ndio.
Sasa hao wabunge wetu wamekuwa wale watu wa Kinshasa wanawaita wa malanda ngombe, kwa sababu yani ni wale watu wanafuatilia kazi za wengine, lakini hawakuanzisha kazi hata moja ile.
Wengine,
Tuseme kama government inasema tufanye tunatia sheria ya RAM. RAM ilikuwa sheria yenye ilikuwa inaongeza tax kwa wafanya biashara wa simu.
Ndio.
Sisi wote tunatumia simu, kwa hiyo sasa kama deputy fulani ndo alileta hiyo, na pia wadepute wetu wana participate katika process ya kufanya ile sheria ikuwe ndani za sheria, hatutasema kama wamefanya kazi, wamehudhuria tu.
Ndio.
Yaani wamehudhuria tu kazi za wengine, na hiyo ndo kazi walifanya kwenye ubunge, walihudhuria kazi za wengine, lakini matatizo yetu sisi hawakuyatetea, hawakuyafanyia kazi, na ndio maana nasema wako na sifuri, na wenyewe wanajua wako na sifuri.
Ndio. Wengine.
Na nimeshukuru zaidi kwa sababu umesema wasichukulie hii interview personal.
Personal, yeah.
Mimi nafanya personal critics kwao, kwa sababu ndo ukishakuwa mbele ya watu itika wakufanyie analyze, na ndugu niko nafanya analyse personnel vis-a-vis na kazi zenye walifanya, wako na sifuri, wenyewe wanajua hivyo, lakini ni kukosa haya tu na kufanya na kuchukua advantage ya waraia kutukuelewa responsibilities zao kwenye mbunge mwenye wanapatia kazi.
Ndio. Ndio. Walifanya. Ndio.
Sifuri, sifuri ni sifuri tu, wana sifuri kabisa.
Sifuri. Sawa, hapo sasa ndo nimeelewa ambako ulikuwa naenda. Ulikuwa hapo sasa ndo nimeelewa.
Asante.
Nimeelewa kwamba unasema kwamba ndio kuna sheria ndogo ndogo ambazo zilikuwa nafanyika, lakini chimbuko hazikuwa natokana na wao. Yaani kwa processes zote ambazo zilikuwa nafanyika hakuna wowote ule wa Fizi ambaye alianzisha kitu. Wao walikuwa na support yale mawazo ambayo watu wengine, hata kwa matatizo ya kwao watu wengine ndio wanakuja kuwasemea, au tena ndio wanaenda kusupport ule ambaye kuliko wao wenyewe ndio waseme matatizo ya kwao. Hapo nakubaliana na wewe mzee.